Wetu ako na other schedules, hatutaki kuchukua muda mrefu, lakini nilisikia tu mmeomba kitu sijui public address. Si wacha tutapanga na huu muungano wenu, alafu tutawapanga, sawa? Umesikia? Tutawapanga vile mmesema, tutawapanga. Lakini unajua kwa vile sasa najua our chief guest tumetembea naye kwa muda mrefu, na najua akiwasalimia hapo mkate haitakosa nini, haitakosa. Si wacha niwasindikishe na 10,000 yenye atatoa, mtakunywa soda na.
Nani ndio mdosi wa kushika? Mheshimiwa wetu amewapatia shilingi 10,000. Bado baadaye mtaona vile mtapanga, si ndio? Bas, nafikiri mimi namaliza. Ndio niite mgeni wa heshima. Hii madarasa yetu ilikuwa imekaa kuchakaa tangu 1957. Na wakati nilichaguliwa niliamua kwamba nitatengeneza hii shule ikae kama academy. Si karibu ikae academy? Si mnaona vile inaendelea ni sawa? Mnapenda? Tumeweka tiles darasa 5, lakini tunataka tuiweke yote ikuwe tiles, tuitengeneze zote zikuwe zing'are vizuri, ndio nyinyi msome kwa bidii na msituangushe, si ndio? Alikuwa naambia wazazi, nataka niweke tiles hii madarasa mpaka hii inakuanga nini polling station. Ukija kutaka kuninyima kura, unaangalia tiles mtoto wako anasoma, unataka sababu ile mambo imepangwa vizuri. So lazima tufanye kazi kwa bidii na naweka kazi kwa bidii na tunasukuma kwa laini hiyo. So hata nyinyi msome kwa bidii vile sisi tunajisukuma. Tushaweka already hiyo inaendelea na madarasa 5 inawekwa tiles. Tumeongea na tunaona vile tutaweka hizi zingine, the remaining one ikuwe na tiles zote, so that the entire school ikuwe tile na ikuwe vizuri, na hata nyinyi mpande miti. Kupanda miti hainihitaji, inahitaji nyinyi wanafunzi na walimu kupanda miti kwa shule ikae vizuri. You need to also do that, mpande miti mingi. Msikuwe mnapanda miti wakati mgeni anafika peke yake. Mpande miti wakati mko peke yenu, huko waje huko wapi, so that the school look beautiful. As we work on the classrooms, hii mabati imechakaa, to make sure tumeiweka vizuri, ikae vizuri, kila tiles ikae vizuri, ipigwe rangi vizuri, mkuwe na shule mzuri, si ndio? So nafikiri nikimaliza, hata mimi nilikuwa nimepanga, kwa nimekuja kabisa kama nimepanga ya kwamba nitawanunulia mkate ama soda, lakini niliambiwa daktari aliwakataza. Nasikia daktari alisema mkikula mnaumwa na tumbo nini. Sasa nifanyie nini huyo daktari? Nimlete shule hapa mfunze yeye kwamba soda haiharibu tumbo na mkate haiharibu tumbo? Mtamwambia kabisa? Ataenda grade ngapi? So tunataka tushukuru mgeni wetu wa heshima Ndindi Nyoro, sababu yeye ndiye alikuwa founder, yeye ni ile mheshimiwa ya kwanza alilani mambo ya kuweka tiles classes na nini, na akakuwa mkarimu ya kwamba atukubalia sisi tuende benchmarking huko tukaangalia what is doing. Sisi pia amekuja huku kwetu kuona how we are faring on, and we want to tell him that sisi pia tutashika ile mkondo ulikuwa umeanzia kuweka shule tiles, kutengeneza ma classes ikae vizuri, mabati ikae vizuri, so that we make our learning schools and institutions beautiful and zikuwe zile za kupendeza na za kuvutia. So Bwana Ndindi, nakukaribisha uongee na hao watu yangu na wanafunzi wangu na hao walimu. Karibu sana kuja ongea na watu. Na tunashukuru kuja kwako, na umejua Mogotio na Mogotio amekujua. Asante sana na karibu.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante sana mbunge wetu Mheshimiwa Reuben Kiborek na our MP wa Soy constituency Mheshimiwa DK, our MCA wa hapa Sairo CRO, na pia mheshimiwa wetu wa Emining Mheshimiwa Purity, our head teacher, na pia ni kama principal kwa sababu Kuna JSS hapa, Bwana Kimeri.
Sialo.